Hello, habari. Sasa leo hii tungependa kuzungumzia kisukari na kisukari hiki tutakizungumzia katika content zifuatazo. Tutaangalia kisukari ni nini, aina za kisukari, sababu za kisukari, dalili za kisukari pamoja na madhara ya kuwa na kisukari kwa muda mrefu, matibabu pamoja na kinga ya kisukari. Sasa kisukari ni nini? Kisukari ni ile hali ya sukari kuzidi kiwango kwenye damu kulingana na mwili unavyohitaji. Okay? Kwa tumeshaangalia kisukari ni nini. Sasa tuangalie aina za kisukari. Aina za kisukari ziko aina takriban mbili kuu za kisukari. Kuna kisukari aina ya kwanza ambayo tunaita diabetes type 1 kitaalamu, kuna diabetes mellitus type 2, kisukari aina ya pili, na kuna hii special case ambayo ni kisukari cha wajawazito au tunaita kitaalamu gestational diabetes. Okay? Sasa tujikumbushe kidogo ili kuweza kujua aina za sukari inabidi tujue kwanza mwili una upoje katika mazingira ya kawaida. Mwili wa binadamu umeundwa katika nyenzo kuu tano. Kuna seli, alafu muunganiko wa hizi seli unafanyika tishu, muunganiko wa tishu unafanyika sehemu za mwili au tunaita viungo, na muunganiko wa viungo kwa mwili unafanyika mifumo mbalimbali, na muunganiko wa mifumo mbalimbali unafanya mwili mzima wa binadamu. Lakini mwanzo kabisa umeanza na chembe hai ambazo kitaalamu naziita seli. Kwa hizi chembe chembe za mwili kuwa zinafanana na takriban zipo zaidi ya trilioni 71 kama unavyoona hapo kwenye picha. Kwa hiyo katika ulaji wa chakula upoje? Chakula kinapoingia mdomoni hapa kinakuja mpaka katika utumbo mkubwa, alafu katika utumbo hapa chakula kinaingia katika utumbo mdogo, kinafanyiwa ufyonzwaji. Okay? Kwa hiyo kama chakula ulichokula kama kitakuwa kina faida, kinafyonzwa kinaingia kwenye damu, na kile ambacho hakijabahatika kufyonzwa kinatoka nje kwa njia ya haja kubwa. Na kinachofyonza hapa ni vitu maalum kitaalamu naita vili au virus, kama haya matuta haya. Utumbo huu ndio huu hapa mwembamba. Ndani ya huu utumbo mna kama matuta haya. Matuta haya ndio ambayo yanahusika na ufyonzaji wa kile chakula. Okay, kwa chakula kile then baadaye kinaingia kwenye damu, na damu kazi yake ni kusafirisha vyakula hivi kwenda katika kila viungo vya mwili. Kwa hiyo tunajifunza kwamba kinachokula sio tumbo, kila chakula sio tumbo la kula, hapana. Vinapokula ni viungo vyote vya mwili, na chakula hichi kinaingia kwenye damu, kinasafirishwa kwenda katika kila kiungo cha mwili, kwa sababu viungo ndivyo vinavyokula. Na katika hivi viungo mbalimbali vimeundwa na hizi chembechembe ndogo ndogo ambazo tunaziita chembe hai au kitaalamu naziita cells. Okay, kwa hiyo hizi ndio zinazokula kwa sababu hizi ndio zimeunda hivi viungo vya binadamu. Lakini sasa chakula kinapoingia kwenye damu hususan uwanga. Uwanga ukiwa nje unaitwa uwanga, lakini ukiingia kwenye damu unaita glucose. Kwa hiyo uwanga ukiingia kwenye damu kuna kiungo maalum kinaitwa kongosho. Okay, kwa hiyo kabla hakijafyonzwa kuingia kwenye seli, huu uwanga kabla seli haijala au chembe hai haijala au kiungo hakijala, kongosho huwa na tabia kutoa insulin. Okay, insulin huyu anakuja mpaka katika seli hapa katika hii seli hapa juu kuna kama utando. Utando huu unaonekana uko hivi. Kwa hiyo chakula kabla ya kuingia kwenye seli, hichi chakula kuna kama vitundu hapa au vipokezi tunapita receptors ambavyo vinapokea vile vyakula kuingizwa kwenye seli. Okay, sasa insulin kazi yake ni kuja kuzifungua hivi vitundu, kuja kuvifungua hivi vitundu ili vipitishe chakula, na hapa inaonekana vizuri tu vitundu vya kupitisha chakula ndio hivi hapa ambavyo ni glucose. Sasa haziwezi kufunguka hizi tundu kama asipokuja insulin. Kwa hiyo insulin anakuja hapa anabonyeza, akibonyeza hapa ndo huku panafunguka, glucose inaingia. Okay, sasa kisukari type 1, diabetes type 1, tukisema mtu una tatizo la kisukari type 1, maana yake ni nini? Maana yake insulin huyu anakuwa hazalishwi na kongosho au kongosho inazalisha kiwango kidogo sana cha insulin. Hii ina maana gani? Maana yake vile vibonyezeo vya hapa huwa havipo. Insulin asipokuwepo hapa, maana yake huku hakufunguki ili ile sukari ingie kwenye seli. Kwa hiyo pasipofunguka hapa, maana yake sukari hii itabaki kwenye damu, na ikibaki kwenye damu ndio tunakuita una tatizo la kisukari. Kumbe tatizo hasa limezalishwa na sukari aina ya kwanza Kwa kukosekana insulin au insulin kuzalishwa kwa kiwango kidogo, ndipo inasababisha pia sukari ikae kwa wingi kwenye damu. Na kisukari cha aina ya pili, diabetes mellitus type 2, huwa inatokeaje? Huwa inatokea hivi: insulin huwa anazalishwa vizuri tu, anakuja kwenye damu, lakini cha ajabu akija kubonyeza hapa, akija kufungua hichi kitasa hapa, huwa hakifanyi kazi, hakileti mawasiliano, kiasi kwamba hata kama akija akibonyeza hapa, maana yake huku hakufunguki. Okay, kwa hiyo au kitaalamu jina jingine huwa tunaita insulin resistance. Okay, kwa maana anabonyeza hapa lakini kile kitasa kinakuwa hakifanyi kazi. Kwa diabetes type 1 maana yake insulin hayupo, hakibonyezeo hakipo. Insulin isipokuwepo damu inakuwa inajawa na sukari. Diabetes type 2, kisukari aina ya pili, insulin anakuwepo anabonyeza, lakini hichi kibonyezeo hapa kinakuwa hakifanyi kazi. Kwa hiyo maana yake kuwa kufunguki na kusababisha tatizo la sukari kupanda. Sasa tuangalie hii aina nyingine ya sukari ambayo ni special cases, inaita gestational diabetes, kisukari mimba. Na hii sukari mimba huwa wanapata wamama wajawazito tu, na mara nyingi ya kipindi cha ujauzito kile ndo huwa anapata hichi kisukari, lakini akishajifungua sukari hii huwa inapona kabisa, huwa kinaisha. Na mara nyingi sababu ya kupata hichi kisukari kwa mama mjamzito ni sababu ya hili fuko la uzazi. Hii placenta huwa ina produce hormone maalum ambayo tunamuita insulin blocking hormone, kwa sababu ya kuzuia mama asitumie kiwango hicho cha sukari yeye kama yeye kibakie kwenye damu. Wakati mwingine mama mjamzito chakula huwa kinabakia kwenye damu kwa muda mrefu na ili aje akitumie huyu mtoto, okay? Kwa hiyo huyu homoni huwa anazalishwa kwa ajili ya kuprevent chakula hichi mama usitumie sana kikae kwenye damu ili aje atumie mtoto. Kwa hiyo huyu homoni akizuia aina ya glucose isiingie kwenye damu, manake mishipa yako ya damu inaonekana sukari ni nyingi. Okay, kwa hiyo sukari huwa inapanda pia kwa sababu ya hili placenta, okay? Sasa sababu ya kupata gestational diabetes, kwa nini huwa unapata? Mara nyingi kwa wale wajawazito wenye uzito mkubwa, kwa mfano una uzito mkubwa alafu ukashika mimba, basi kuna uwezekano wa sukari kupanda zaidi ya kiwango chake. Okay, kwa hiyo sukari ikipanda zaidi ya kiwango chake tunakuita wewe mama mjamzito, sababu ya kupata kisukari tunaita gestational diabetes, ni sababu mojawapo ya kupata hicho kisukari. Na pia sababu nyingine ni mabadiliko ya ulaji. Unajua mama mjamzito akishakuwa mjamzito anakuwa hali, kuna baadhi ya vyakula anakuwa hawezi kuvila, na mabadiliko ya mwili. Kwa mfano mara nyingi anajisikia kichefuchefu, anajisikia kutapika kwa sababu ya homoni maalum ambayo tunamuita human chorionic gonadotropins. Kwa hiyo huyu anakuwa anaita ni mabadiliko ujauzito, kutokula hichi, kutokuwa usipokula baadhi ya vitu pia husababisha pia tatizo la kisukari mimba. Okay, na pia mabadiliko ya homoni kama estrogen, progesterone na human placental lactogens pia huwa inasababisha pia tatizo la kisukari mimba. Lakini sasa athari zake ni nini? Ukipata kisukari mimba madhara yake ni makubwa sana. Kwanza kwa mama, matatizo kwa mama, unaweza ukapata matatizo ya miguu au unaweza ukazaa kabla ya muda, au unaweza ukapata matatizo ya macho, au mama mjamzito unaweza ukapata UTI, fungus ukeni, na pia ukapata kisukari cha aina ya pili, diabetes mellitus type 2. Ukishamaliza kujifungua tu unaendelea kupata kisukari cha aina ya pili. Hayo ni madhara yake. Lakini madhara ya mtoto ukiwa na kisukari mimba, madhara ya mtoto inakuwaje? Kwanza mtoto wa mimba inaweza ikatoka, anaweza akatoka, au mtoto akafia tumboni, au mtoto kudumaa tumboni, au madhara mengine mtoto anaweza akazaliwa na kilo nyingi au akawa mkubwa, kama hapo unavyoona bring extra glucose to baby. Kwa hiyo glucose anatumia, mtoto anatumia glucose nyingi kiasi kwamba anakuwa mkubwa kimaumbile. Na hili tatizo la ukubwa tunalita kitaalamu tunaita macrosomia. Kwa hiyo ukipata mtoto akiwa mkubwa hata kujifungua unakuwa huwezi, unafanyia upasuaji na madhara mengine mengi tu. Pia madhara mengine kwa mtoto ni mtoto kuwa na matatizo ya moyo. Unaweza ukamzaa na mtoto akawa na matatizo ya moyo, au mtoto kuzaliwa na kisukari, au mtoto kupumua kwa shida akapata matatizo ya pumu, au akawa hapumui kwa shida, mwisho wa siku mtoto anaweza akafa. Akafa mtoto baada ya kujifungua tu, basi mtoto anaweza akapoteza maisha au akapoteza maisha huko huko tumboni. Sasa hiyo ni kisukari mimba, tutakuja kuzungumza baadaye Namna gani ya kujikinga, na watu gani hatarishi kupata hii sukari na takwimu zinasemaje. Ni kesi ya aina yake pia. Sasa tuangalie sababu za kisukari. Sababu in general, kwa nini watu wanapata kisukari in general? Sababu zake za kisukari ziko za aina nyingi, lakini tutaangalia hizi sababu kuu: vyakula vya uwanga, mwili kujawa na sumu, unaweza ukapata kisukari, kuwa na stress kila muda, msongo wa mawazo, sukari ya kurithi au maisha ya kivivu yanasababisha kisukari, uzito kuwa mkubwa, matatizo makubwa, matumizi makubwa ya pombe pamoja na sigara. Sasa vyakula vya uwanga unasababishaje kisukari unapokula vyakula vya uwanga? Okay, hivi mara nyingi sana takwimu zinaonyesha kwamba maradhi ya kisukari kipindi hichi yamezidi kuwa mengi. Watu wengi wanaumwa na kisukari ukilinganisha na zamani. Na hii ni kwa sababu ya ulaji wetu kwa kiasi kikubwa, kwa sababu mfumo wetu sisi sasa hivi unakuta tunakula wanga kwa kiasi kikubwa sana. Mfano watu asubuhi wanakula chapati tu na chai, hususan sisi watu wa Afrika, au maandazi na chai, yani wanga tu na chai, au vitumbua, maboflo. Mchana mtu anakula wali, wali huu ni wanga, okay, au ugali, au usiku tena anakula wali, asubuhi anakula wali, machapati, maandazi, vyote hivyo ni wanga, okay. Kwa kila uwanga kwa wingi, matokeo yake ni nini? Matokeo yake kwenye damu kunakuwa kuna glucose nyingi, kwa sababu wanga ukiwepo nje ukiingia kwenye damu tunaita glucose. Kwa glucose ikiwa high kwenye damu, mwili unakuwa unahifadhi hii sukari katika njia kuu tatu, hususan inapozidi. Njia ya kwanza, sukari ikizidi kwenye damu inakuwa inahifadhiwa kwenye ini, inahifadhiwa kwenye ini kuja kutumika baadaye wakati wa njaa. Na aina ya pili, sukari inapozidi kwenye damu huwa inabadilishwa na kuwa mafuta. Okay, kwa hiyo wanga huu ukizidi kwenye damu unakuwa mafuta au tunaita fats kwa process maalum tunaita lipolysis process. Okay, na pia wanga mwingine huwa unatumika na cell kwa ajili ya kupata nguvu za kutembea na nyinginezo. Kwa hiyo kazi zote hizi ambazo za kubadilisha wanga huwa zinafanywa na insulin. Insulin inafanya hii kazi. Kwa hiyo wanga ukizidi, kuna baadhi ya wanga huwa insulin unakuta anafanya kazi sana, anafanya kazi sana, anafanya kazi sana, mwisho wa siku una overload kwa sababu umekula glucose kwa wingi, na ukimoverload sukari unakuta baadhi ya sehemu zote zimeshajaa, inaanza kubadilishwa na kuwa mafuta, na ikibadilishwa kuwa mafuta mtu anaweza akapata madhara yafuatayo. Madhara ya kwanza, anaweza akapata kisukari type 1. Okay, diabetes type 1, kwa sababu kongosho na overload, unakula wanga sana, asubuhi wa wanga, mchana wanga, usiku wanga, asubuhi wanga, mchana wanga, usiku wanga. Kongosho inafanya kazi kila muda, inakuwa ina produce insulin kwa ajili ya kwenda kuondoa ile sukari. Okay, kwa hiyo mwisho wa siku kongosho ina fail kwa sababu ya kuifanya kazi kwa muda mrefu, unapata tatizo la sukari type 1. Lakini pia mafuta haya yanapoganda kwenye damu, sukari hii inapoganda kwenye damu au inapogandishwa na insulin, inapokuwa mafuta, ina madhara mengi. Madhara mfano kama madhara ya kunenepa, vitambi takriban vyote duniani ndio hapo ndio vilipozaliwa. Mahipsi ya tumbo, unapata unene, tatizo la high blood pressure, pressure ya kupanda pia inaweza kupata hapo, tatizo la pressure ya kushuka, tatizo la stroke yanatokea hapo, matatizo pia ya kufeli kwa mafigo pia huwa yanatokea hapo. Kwa hiyo hizo ni baadhi tu ya athari za kula uwanga kwa wingi. Mojawapo pia ni kupata kisukari. Lakini sababu ya pili ya kupata kisukari kama tulivyoona pale ni mwili kujawa na sumu au kutu au kitaalamu tunaita oxidative stress. Hii inatokeaje? Unajua katika mazingira yetu huwa tunapata sumu, mwili unaingiwa na sumu kupitia vyakula tunapokula, kwa mfano kama masoda, makemikali na mengineyo mengi. Lakini pia mwili huu unajawa na kutu pia kutokana na hewa au matabaka haya ya anga. Kwa sababu kwenye hewa pia kunaingia sumu, kwa mfano kama moshi wa sigara, moshi wa viwanda, mapafyumu haya, mabody spray, mtu kapita tu ananukia, au maudi, yote haya ni uchafu. Ukiingia kwenye hewa maana yake ni uchafu. Sasa uchafu huu kitaalamu huwa tunaita free radicals. Free radicals ni uchafu uliokuwa kwenye hewa. Kwa hiyo ukichukua maji, kiwango cha maji, ukachukua na hewa ya oxygen, ukachanganya na free radicals na huu uchafu wa kwenye hewa, tunapata kitu inaitwa rusting au tunaita kutu. Ndio maana vyuma huwa vinafanya kutu kwa sababu ya uchafu kwenye hewa, maji pamoja na hewa ya oxygen. Lakini kutu hizi hazifanyiki kwenye vyuma tu, hata kwenye mwili wetu sisi pia huwa zinafanyika. Lakini kwenye mwili wetu sisi huwa hatuziiti kutu, tunaziita oxidative stress. Okay, ndio jina lake. Kwa hiyo kwenye mwili wetu sisi huwa zinafanyika vipi? Kwa sababu kwenye mwili wetu pia maji yapo, tunakunywa maji, hewa ya oxygen tunavuta, ndio uhai wetu, Na free radicals pia tunazivuta, uchafu kwenye hewa pia tunauvuta. Okay, mwisho wa siku seli zetu zinakuwa mara kwanza chembe hai zinakuwa ziko hivi, mwisho wa siku zinanyemelewa na free radicals pamoja na maji na hewa ya oxygen, zinaganda na seli inapoteza mwelekeo wake, inafanyika iko hivyo. Kwa hiyo seli ikishapoteza mwelekeo wake, kuna vile vipokezi vile ambavyo huwa vinapokea chakula au vibonyezeo ambavyo vya kuingiza chakula kwenye seli, vile vinakuwa vinafanya kutu, zile tundu zinaziba kutu. Kwa hiyo zikiziba kutu, kwa hiyo chakula kikija, uwanga ukija, hauwezi kuingia kwenye seli kwa sababu zile tundu zake, receptors zake zimeziba kutu. Kwa hiyo mwisho wa siku sukari huwa inabaki kwenye damu, inabakia nyingi kwa sababu ya sumu ambayo iliyopata seli yako, na mwisho wa siku mtu anapata matatizo ya kisukari, unapata matatizo ya pressure, matatizo ya stroke na mambo mengine mengi. Okay, sasa sababu ya tatu ya mtu kupata kisukari ni stress, mganganyiko wa mawazo. Unapokuwa na mganganyiko wa mawazo kila muda, msongo wa mawazo, msongo wa mawazo huu, hii mood ya stress au hii hali ya mtu kuwa na mawazo, huwa inazalishwa na hormones ambayo kitaalamu tunamuita cortisol au jina jingine tunamuita stress hormone. Kwa stress hormones huyu anakuwaje? Huyu ni mmoja kati ya hormone ambayo tunaita counter regulatory hormones. Ni hormones ambaye huwa wana kazi ya kubadilisha glycogen kuwa glucose. Unajua sukari inapoingia kwenye damu inaitwa glucose, na kama tulivyozungumza pale awali kwamba sukari iliyozidi inahifadhiwa kwenye ini as a glycogen kuja kutumika baadaye wakati wa njaa. Kwa hiyo unapokuwa na stress maana yake ni nini? Maana yake mwili wako au unapopata na jambo la hatari, kwa hiyo mwili wako unahitaji nguvu za ghafla. Okay, kwa hiyo kuna homoni maalum, vichocheo maalum vinakuja kugandusha ile glycogen iliyokuwepo kwenye ini, inaileta tena kwenye damu, ndio maana sukari huwa inapanda. Na huyu cortisol huwa hasababishi sukari peke yake kupanda. Huwa anasababisha pia matatizo ya moyo, matatizo ya pressure, matatizo ya kupungua kinga yako ya mwili, matatizo ya unene na mambo mengine mengi tu. Okay, kwa hiyo ukiwa na stress pia inaweza kuwa sababu ya mojawapo ya kupata kisukari. Sababu nyingine ni kurithi. Unaweza ukarithi kutoka kwa bibi, ni kesi kubwa kidogo, tutakuja kuzungumzia wakati mwingine. Sababu nyingine ni sedentary lifestyle, mfumo wa uvivu uvivu au ukaaji ukaaji sana, kuto kujishughulisha, kuto kufanya mazoezi inasababisha pia matatizo ya kisukari. Na pia sababu nyingine ni pombe pamoja na sigara. Okay, pia inapelekea mtu kupata matatizo ya kisukari. Sasa tuangalie dalili za kisukari zikoje. Unapogundua unapopatwa na dalili hizi, utakuwa ukimbilie kituo cha afya haraka iwezekanavyo ukacheki kisukari. Dalili mojawapo ni kuwa na kiu mara kwa mara. Ukiwa na kiu mara kwa mara husababisha, ni moja kati ya dalili ya kwamba umepatwa na kisukari. Dalili nyingine ni kukojoa sana. Nyingine matatizo ya macho, ukiwa na matatizo ya macho, uchovu muda wote, vidonda vinapua polepole sana au visipoe kabisa, kusikia ganzi mara kwa mara, kuwa na uchovu, weusi shingoni au kwenye mikunjo au viotea. Ukiwa na weusi katika mikunjo au ukifanya viotea kwenye shingo, ni dalili mojawapo. Upungufu wa nguvu za kiume, hormone imbalance, kusikia njaa mara kwa mara, kwa wanawake kuwa na miwasho sehemu za siri. Hizo ni baadhi ya dalili za kuwa na kisukari. Sasa tuangalie moja kwa moja madhara ya kuwa na kisukari. Unapokuwa na kisukari muda mrefu, huenda ukapatwa na madhara haya muda wowote ule, dakika yote tu ukaanguka ukapata madhara yafuatayo. Ya kwanza ni kuwa kipofu. Okay, unaweza ukapofuka muda wowote ule, au kukatwa viungo kama miguu au mikono, kwa sababu unaweza kupata tatizo la kidonda kuto kupona. Matatizo ya figo, unaweza ukapata matatizo ya moyo, matatizo ya ini, kuugua mishipa ya fahamu, viungo vya mwili kukakamaa au kufa ganzi, kupoteza kumbukumbu, kuchakaa kwa ngozi ya mwili, kuwa dhaifu mwili, kumeza vidonge vya kushusha sukari kila siku, kujidunga sindano kila siku, kifo cha ghafla. Okay, kwa hiyo hizi ni baadhi ya tabu ambazo wanazipata watu wenye kisukari, na muda wote ule kama hujapata hizi tabu, basi unaweza ukazipata muda wote ule kuanzia sasa. Okay, sasa tuangalie matibabu yake yakoje. Je, matibabu ya kisukari. Matibabu ya kisukari ya hospitalini. Ukienda hospitali basi wanapata matibabu yafuatayo, wana uwezo wa kukupa matibabu yafuatayo, ambayo matibabu ya dawa au sindano ambazo zinasaidia katika katika kuleta tiba ya kuongeza kiwango cha insulin kinachozalishwa na kongosho. Okay, kama kongosho yako inazalisha kiwango kidogo cha insulin, inaweza ikapelekea sukari kujaa kwenye damu na mwisho wa siku kusababisha matatizo ya kisukari. Kwa unapokuwa na ile tatizo, zipo dawa au sindano ambazo zinaongeza kiwango cha insulin zinazozalishwa na kongosho. Pia tiba za kufanya tishu ziwe sensitive sana kwa insulin. Okay, kuna wakati mwingine tishu zinakuwa haziwi sensitive, zile receptors zile hazifunguki yule insulin anapofika pale. Kwa hiyo unaweza ukapata tiba au dawa za kufanya receptors zako ziwe sensitive sana kwa ajili ya insulin. Pia tiba za kuifanya digestive system yako ifyonze kidogo tu kiwango cha sukari. Kama una tatizo la kisukari mwilini, zipo tiba au zipo sindano au dawa ambazo za kuifanya utumbo wako huo ukila kiwango cha sukari au kila kiwango cha uwanga, basi una tabia kufyonza kidogo tu wanga kidogo tu au sukari kidogo tu ingie kwenye damu, nyingine itoke nje kwa njia ya haja kubwa. Okay, pia tiba za kuifanya kuitoa sukari iliyozidi kwa njia ya mkojo. Kama sukari yako imezidi kwenye damu, imekithiri, imekuwa nyingi, unaweza ukapata dawa au ukapata sindano ya kuifanya ile sukari ikajikusanye kwenye kibofu cha mkojo, alafu ukaikojoe ikatoke, ile sukari ingie kwenye ipungue kwenye mwili. Kama ikishindikana kupatikana kwa matibabu yote hayo kwa wale wenye kisukari type 1, kwa mfano matibabu yote haya yameshindikana au hospitali haiwezi kutoa, haina dawa au sindano hizi, kwa wale watu ambao wenye kisukari cha type 1 kama tulivyosema kwamba kongosho hushindwa kuzalisha insulin, inazalisha kiwango kidogo cha insulin au haizalishi kabisa insulin. Kwa hiyo kwa wale watu wenye matatizo haya, basi mahospitalini huwa wanaingizwa insulin nyingine kwa ajili ya kuchukua nafasi ya uhaba wa insulin inayozalishwa na kongosho. Okay, lakini sasa tunatakiwa tukumbuke kwamba dawa na sindano hazitibu kisukari, bali zinashusha sukari, lakini ugonjwa wa sukari uko pale pale. Tumesema kisukari maana yake ni sukari kuzidi kwenye damu. Okay, kwa hiyo unaweza kupata dawa za hospitali au sindano huwa hazitibu kisukari, bali huwa zinashusha tu ile sukari iliyozidi, lakini tatizo la kisukari huwa liko pale pale. Okay? Sasa je, ugonjwa wa kisukari unatibika na kuondoka kabisa? Hili ni swala ambalo watu wengi sana huwa wanajiuliza. Wengi wao huwa wanakosa majibu, lakini nataka nikujibu kwamba jibu ni ndio, inawezekana sukari kutibika na kuondoka kabisa. Huu ni ugonjwa sugu, na ugonjwa sugu huo unafanyika taratibu, miaka 6, miaka 10, kama unaendelea kuwa na mfumo wa kula wanga tu wanga tu, asubuhi unakula wanga, mchana wanga, usiku wanga, basi wewe ni mgonjwa wa kisukari mtarajiwa, unatakiwa ujue hivyo. Okay, kwa ukishapata kisukari maana ni ugonjwa sugu, ni ugonjwa ambao unakuja kwa process. Hata kuondoka basi pia unaondoka taratibu. Kama unapokuwa na tabia fulani sugu, labda unavuta sigara, unakunywa pombe, hizi ni tabia sugu. Kuziondosha hizi tabia zinahitaji process, sio dakika moja tu, okay? Kwa hiyo sukari ni ugonjwa sugu na nao pia unaondoshwa kwa process. Sasa unaondoshaje? Unaweza ukajitibu wewe mwenyewe kwa kufanya hivi. Kwanza unatakiwa ule matunda kwa wingi, mboga mboga na vyakula vya nafaka visivyokobolewa. Okay, kwa sababu vyakula visivyokobolewa kwa mfano kama yale mahindi, mahindi haya sasa hivi baadhi ya wataalamu wengi wamegundua hilo. Viini vya mahindi vina mafuta maalum tunaviita essential fatty acid ambavyo viko responsible kwa ajili ya kwenda kuzisafisha seli. Kwa kama seli zako zimefanya kutu au zimefanya labda hitilafu yoyote ile, basi zinaweza zikasafishwa kupitia vyakula na mboga mboga na matunda mbalimbali. Lakini pia kubalance wanga na protein pamoja na mafuta. Unatakiwa ufanye hivi taratibu, ufanye ubadilishe lifestyle yako kwa kufanya mtindo huu, basi unaweza sukari ikapona kabisa. Pia fanya mazoezi kila siku angalau dakika 30 kwa siku. Pia kama una uzito mkubwa basi utafute namna ya kupunguza uzito uliokuwa nao, na sukari kwenye damu pia uipunguze. Pia epuka mafuta yatokanayo na wanyama, kwa kweli si mafuta mazuri, nayo pia husababisha pia matatizo ya kisukari. Pia zungumza na daktari wako kabla ya kuanza programu ya kufanya mazoezi. Uzungumze naye kwanza, okay, ili akupe ushauri na mazoezi gani ambayo yanakufaa katika namna moja ama nyingine. Lakini sasa ukiacha hivyo pia ili kuharakisha process hii ya ugonjwa sugu, zipo tiba nzuri sana za kiasili ambazo zimefanya vizuri sana kwa wagonjwa wengi sana wa kisukari. Kwa hiyo kama wewe ni mhanga mmojawapo, basi pia unaweza ukazitafuta hizi popote pale zilipo ukazitumia pia zikakusaidia sana kama zilivyowasaidia wengine. Kiukweli zipo tiba nyingi, lakini hizi zimefanya vizuri sana.
Na tiba zenyewe ni kama zifuatazo. Hizi hapo unavyoziona Choleduz, C24 na Restolife. Kama nilivyoambia hapo awali kwamba dawa ya kisukari ya moja kwa moja kwamba hakuna. Okay, dawa ya kisukari moja kwa moja hakuna. Kwa hiyo kitakachokufanya mtu upone kisukari kabisa ni process ambayo inahitajika kubadilisha lifestyle yako na msaada wa vyakula. Okay, kwa sababu kwenye vyakula, hivi vyakula tunavyokula kila siku ndivyo ambavyo vinatumika katika kujenga mwili, sio dawa ambazo zinajenga mwili, vyakula. Okay, sasa msaada wa lifestyle na vyakula hivi wengi wetu huwa tunavikosa, especially natakiwa tupate balanced diet iliyo kamili, hususan kama mgonjwa ambao unasumbuliwa na kisukari. Sasa hizi bidhaa hapa zimetengenezwa katika mfumo wa vyakula. Okay, kwa hiyo ni food supplements ambazo zimetengenezwa nchini Marekani na zimetengenezwa na madaktari zaidi ya 200, lakini ubora zaidi ni kwamba ni za asilia hizi, hazina kemikali hata moja, na watengenezaji wa hizi wanaitwa Nature's Way. Okay, sasa tuangalie ingredient ya bidhaa moja moja. Kama unavyoona hii C24/7 imetengenezwa na Nature's Way, maana yake ni njia asilia, ni kampuni ile ambalo linahusika na utengenezaji wa hii bidhaa, lakini wametengeza katika mfumo wa vidonge. Okay, kwa hiyo ukimeza kidonge hichi kimoja ina maana gani? Maana yake umepata vitu vyote hivi hapo unavyoviona kwenye hii picha. Okay, aina 29 vitamin, mineral pamoja na trace mineral, aina 18 za amino acid, aina 14 za super green foods, aina 12 za matunda mazima, aina 12 tofauti za mboga mboga, aina 12 tofauti za uyoga na nyingine hizo nyingi sana kama unavyoziona hapa. Lakini kikubwa zaidi kinachowasaidia sana watu wenye kisukari ni kwa sababu hii hapa hii aina 10 za mafuta, aina 10 tofauti za mafuta muhimu tunaita essential fatty acid. Kama tulivyozungumza hapo awali kwamba vyakula vya nafaka ambazo hazijakobolewa ni zinaleta msaada mkubwa sana kwa watu ambao wenye matatizo kama haya ya kisukari, pressure na vitu vingine vingi. Okay, kwa hiyo kwa sababu gani vyakula vya nafaka visivyokobolewa? Kwa sababu vyakula vya nafaka kuna viini vile, especially labda kwa mfano kwenye mahindi, vile viini vya mahindi kuna mafuta mle ndani ambayo yanakwenda kusafisha hizi chembe hai. Okay, na viini hivi, mafuta haya yaliyokuwemo yanaitwa essential fatty acid. Okay, kwa hiyo humu ndani ya C24 wameweka aina 10 tofauti za essential fatty acid ambazo zinatokana na nafaka mbalimbali. Okay, kwa hiyo wameitia katika C24 katika kuboresha afya ya mtu na kurahisisha upatikanaji wa hiyo essential fatty acid katika ubora wake. Okay, na ukiacha hivyo pia kuna bidhaa nyingine hii inaitwa Choleduz, ni nzuri sana, imetengenezwa katika mafuta ya samaki, nayo pia husaidia katika mambo mengi sana ikiwemo kisukari, matatizo ya macho, matatizo ya pressure, matatizo ya uvimbe, kwa sababu ni anti-inflammatory kubwa sana ambayo imeshasaidia watu wengi sana ambao waliopata uvimbe mbalimbali. Okay? Na pia kuna nyingine hii Restolife ambayo imefanywa tafiti Medical Harvard University kupitia Dr. David Sinclair, na akagundua kwamba katika hii bidhaa kama unavyoona hapa maelezo, ina homoni ambaye ana regulate fatty acid catabolism. Okay, lakini pia ina promote sensitivity to insulin. Kwa hiyo ni nzuri sana pia kuleta sensitivity ya insulin katika zile receptors ambazo zilikuwemo katika cells mbalimbali. Okay? Kwa hiyo ni nzuri sana hii, imetengenezwa nchini Marekani, lakini pia imediskasiwa katika vyombo vya habari mbalimbali nchini Marekani. Okay, inasaidia katika magonjwa mengi hususan matatizo ya uzee. Matatizo ya uzee, wazee wengi wanapata matatizo ya mguu kuwaka moto, kuumwa na nyonga, kupata matatizo ya kuchoka mapema. Kwa hii inarudisha vitu vyote vilivyopotea ndani ya cell na pia inakufanya pia uishi muda mrefu, seli ziishi muda mrefu kwa sababu ina protect your mitochondria, ni powerhouse of every cells. Kwa hiyo kwa maelezo zaidi ukitaka kujua kwa kiundani zaidi hizi bidhaa zinafanyaje kazi, utapiga simu namba zetu hizi hapo au zitafute popote pale zinapopatikana, utumie hizi, zitakusaidia kama zilivyowasaidia wengine. Asanteni sana.